Huwezi tenganisha dhambi ya kudanganya, umri na wachezaji wanaopatikana magharibi mwa Afrika. Hati ya kusafiria inaonyesha ana miaka 26 akiwa amezaliwa Aprili 30 ya mwaka 1997. Ufanisi bora akiwa kazini ni kitu ambacho kinaua mjadala wa umri wake. Begi mkononi, bleach kichwani kama sehemu ya kumuenzi marehemu Ndanda Kosovo. Hivi ndivyo alivyotua airport ya Mwalimu Nyerere akiwa mchezaji mwenye CV ya kawaida kabisa isiyoweza kumshawishi hata Christian Bella amrushe kwenye ngoma zake. Taratibu akaanza mchakato wa kujitwalia utukufu wake pale Yanga, uhodari wa kudribble, wa kufuata mabeki kwa kasi kisha kuzipelekea moto wa umauti nyavu. Huu ni wino aliyoutumia kulazimisha mashabiki wa Yanga walindimke jina lake na walitaja jina lake kwenye kuta za mioyo yao. Kama mashabiki wa Yanga wakipewa tenda ya kuandika Biblia ya soka leo, naamini jina la Peodoh Pacome Zouzoua wataliweka sehemu ya Injili. Hatutahitaji elimu ya unajimu kukubali kuwa Pacome ni namba 10 mwenye uwezo wa kucheza timu yoyote barani Afrika. Alikuja Tanzania akiwa hana ukubwa alionao sasa. Anachokifanya kila siku ni kuitumia Yanga kama jukwaa la kunadi bidhaa za miguu yake. Elimu ya darasa la saba inatosha sisi wote kukubaliana na hili. Bila uwepo wa Pacome, Yanga ingekuwa bado inahangaika kuonja radha ya ushindi wa mechi za hatua ya makundi CAF Champions League. Katika safari ya kutafuta ukubwa ndani ya bara la Afrika, Gamondi amemgeuza Pacome silaha ya sumu. Pacome ndiye master plan wa kila vita kwenye mechi za kimataifa. Gamondi amemkabidhi Pacome funguo zote za milango ya uovu. Pacome ni material iliyotengenezwa ASEC Mimosas. Pale ni chuo kikuu cha soka la Ivory Coast. ASEC huwa wana deal na watu wenye miguu ya dhahabu tu, wakishaipitisha kwenye chungu cha moto wanaiweka sokoni. ASEC huwa hawazalishi bidhaa dhaifu. Yanga walipofanikiwa au walipofikiwa kuipata sahihi ya mikono ya Pacome, yalikuwa ni matumizi sahihi ya pesa pamoja na rasilimali za muda. Hongera kwa Engineer Hersi.